Kiti wa taasisi ya Mama Ongea na Mwanao. Mwezi kama miwili tulikuwa tuna ziara, tulikuwa tunazima mwenge Manyara mjini, lakini baada ya hapo tuna kampeni inaitwa Samia Nivishe Kiatu kwa ajili ya watoto wa shule, na hapa Hanang' tuliweza kuvesha watoto wa shule viatu, ikiwepo shule mojawapo ni ile pale Katesh A. Tuligawa viatu pale na tukagawa viatu baadhi ya shule zingine za hapa Hanang'. Tukaonelea kwa jukumu hili, baada ya wiki 3 ama 4 ndo likatokea la kutokea. Mioyo yetu ikasema yawezekana katika wale watoto tunao watoto wengine, yawezekana tumewapoteza na tuliwavesha kiatu. Mioyo yetu ikasema tulikutana na wazazi wengi hapa Hanang', inawezekana leo hatupo nao. Sisi kama taasisi tukasema pamoja na wenzangu hapa, ni vyema turudi hapa. Tumeona viongozi pamoja na mfariji mkuu namba 1, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan alifika hapa. Tukaona waziri mkuu amefika hapa na viongozi mbalimbali na wengine wanaendelea kufika hapa. Nasi kama kundi la wasanii, wasanii ni kioo cha jamii. Huku kuna mashabiki zetu. Unavyoona hapa mtoto anasema namjua yule, namfahamu yule, huyu ni shabiki wetu. Tumeona shabiki huyu haina haja ya kumpa pole tukiwa Dar es Salaam tusikitike. Tumeona tufunge safari tuje tumuone macho kwa macho, yeye na mzazi wake, tumfariji. Sisi kama wasanii hatukuona haki kuwafariji kwenye mitandao. Tumeona haki kuwafariji macho kwa macho, na hili ndilo tulilolifanya leo kama taasisi ya Mama. Lakini hatukuja hivi hivi. Tunajua watoto wao wamepotelewa na sare za shule, wengine wamepotelewa na viatu vya shule. Maana changamoto kubwa tulioiona mkoa wa Manyara na mikoa mingine tunayozunguka ni umbali wa shule na umbali wa makazi ya mzazi. Unampa mtoto changamoto ya kufika wapi? Shuleni. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, kama mama, kama mlezi, na unajua mama alivyo tofauti na sisi wanaume wengine. Mama anapoliona jambo kubwa analichukulia kulibeba kama mama. Nasi mama akatupa uhuru wa kuhakika mtoto wa shule wa Tanzania anavaa kiatu. Lakini na mtoto wa Hanang' aliyepata matatizo akapotelewa na vifaa vya shule, tumekuja kumfariji. Tumekuja kumfariji na tumekuja na viatu pea 2500. Tunaamini tunaenda kumkabidhi Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Tunaamini viatu vile kwa huruma ya mama mpendwa Samia Suluhu Hassan, viatu vile watoto wetu wote hawa, kwa mfano kama mcho, jina lako nani wewe? Anjo. Na pea yake ipo. Pea yake ipo. Kwa hiyo tunaamini mtoto huyu atapata kiatu, mama atapata kitenge cha mama tumekuja nacho na vifaa vidogo vidogo mbalimbali. Nia yetu ni moja tu, kuja kuwashika mkono, msijione wapweke. Haya ni mambo ya Mwenyezi Mungu, hatujui muda, hatujui saa. Tungejua sana muda tusingepata matatizo kama haya, lakini kwa kila jambo anapanga Mungu, basi tumuombe Mungu, tumwambie na hili asante. Tunajua kuna uchungu mwingi huko ndani ya mioyo yenu. Wengine mmepotelewa na wanaume, wengine mmepotelewa na watoto wenu, wengine mmepotelewa na familia nzima, lakini ni wasihi sana, msifanye vitu ambavyo vikakufuru Mungu. Semeni kila jambo Mungu ndo awezaye. Mshukuruni Mungu kila jambo, na ndo maana nasi kama kundi la wasanii kubwa Tanzania tumesema hivi, si vyema kukaa. Tungewapongeza kwenye mitandao, mngetuona wapi?
Lakini leo hivi tunajua na athari zilizopo huku, na tutaenda kuwahadisia wenzetu athari iliyokuwepo huku, nao kama wataona la maana, basi wakikunwa na wakiona kuna haja ya kufika, basi nao wafanyaje? Wafike. Lakini tumefungua milango kwa wasanii wenzetu, ni ukweli usiopingika. Huku tuna mashabiki wetu na mashabiki wetu nao wamepata matatizo makubwa na ni kama haya. Baada ya kusema hayo, hatuna la zaidi. Tunaomba Mungu tu awabariki, tunaomba mpokee zawadi zetu au mkono wetu wa faraja, na Mungu awabariki sana na msikate tamaa. Asanteni sana.
Naomba kwa niaba basi ya.